Abubakar,
Naam,
ndio huyu muungwana Peter amewasili.
namtazama.
Umefanya vyema kufika na nafahamu umepata taarifa.
Ndio, nimesikia wito yenu.
Usishangae sana unaona jiwe hapa. Ni mambo ya watukufu. Huyu hapa ni Raf.
Nani akatenda hiyo kitendo?
Diana alikuwa anataka kuonyesha Riaga kuwa ana nguvu. Akambadilisha Raf akawa jiwe. Na kwa usaidizi wa Albadi,
Ndio,
Raf tumeweza kumpata hapa kwa kuwa kuna mikakati ambayo tunafaa tupange. Mikakati mzito kabisa. Kwa kuwa Diana ambaye sasa tutamuita Malkia Diana
ndio.
amefaulu kuchukua lile shanga la Albadi, na kimeandikwa kwa kitabu tukufu la Jehanamu kuwa yule ambaye ana shanga ndiye anapaswa kuitwa Malkia. Lakini pia sisi kama wangwana hatutakubali hilo jambo, kwa kuwa yule Diana ni msaliti. Na wewe kukuita hapa ni kwa kuwa tunahitaji maoni ya kila mngwana ili tujue tutarejesha vipi shanga hilo.
Kwa kuwa hata nyinyi mnajua vizuri kuwa mtu mwenye ako na hiyo saa pamoja na hiyo shanga ako na nguvu mingi zaidi,
Ni kweli.
na kukabiliana na mtu kama hiyo lazima tukae chini kama wangwana na tufikirie jambo kuu ambalo tunaweza fanya ili tuweze kukabiliana na Malkia Diana.
Ni kweli.
Kwa ukweli hatuwezi toka tu moja kwa moja na tuende kwake na tumwambie tunataka,
Hawezi kubali.
haitakuwa rahisi. Kwa hivyo lazima tufikirie jambo kuu.
Ya jinsi tutachukua hilo shanga.
Ndio,
Ningependa kujua maoni yenyu kwa kuwa mimi nina maswali yananizunguka kichwani kama gurudumu. Sijui nifanye nini. Labda maoni yenyu yanaweza kuwa jawabu.
kwa ukweli mi najua saa hii kulingana na nguvu anazo, anajua kila kitu na jambo lolote ambayo tunapanga. Kwa hivyo hakuna kitu tunaweza panga na akose kujua.
Ni kweli, ni kweli.
Juu hata tukisema saa hii tupange tumuendee, na si mwenyewe hata hatujui ako wapi kwa saa hii, hatuwezi fahamu mahali alipo.
Hatufahamu hilo.
So lazima tufikirie jambo la kufanya yenye inaeza mfanya yeye mwenyewe ajilete mahali tupo.
Na arudishe hilo shanga.
Ndio.
Mimi kwa sasa sielewi tunaweza fanya vipi. Sina maoni. Kwa kuwa yule Diana akiamua kukwamilia jambo haachilii. Mungwana Abubakar,
Ndio mtukufu.
tunaweza kufanya nini? Sina jibu.
Mtukufu, naonelea kwamba huyu Diana anavyojifanya ana huruma mingi, huyu Raf hapa tunaweza mtumia ili Diana aje kumsaidia hapa Kama vile ambavyo alivyorudisha televisheni tukufu.
Tukufu.
Naam. Kwa hivyo anastahili, tunafaa tumhadaa ili aje amsaidie Raf, na akija hapa tumweleze kwamba arudishe shanga ili tumwachilie Raf.
Ni kweli, ni kweli.
Hilo ni suluhisho langu.
Hilo ni kweli. Ni kweli. Lakini unafahamu pia yeye ana wasiwasi kidogo, kwa kuwa shanga likirudi limeandikwa lazima liende kwa mtoto wake mama mtukufu. Si ni kweli?
Ndio.
Na yeye ana wasiwasi wa kurudisha hilo shanga kwa Malki, kwa Albadi.
Naam.
Anaogopa kurudisha hilo shanga kwa Albadi kwa kuwa anajua Albadi atalitumia kumchukua yule Riaga. Si ni kweli?
Ndio.
Na lazima tukuje na jambo zito zaidi
Naam.
kama hiyo ambayo umesema, tuongezee lingine juu na lingine juu, ili asiwe na budi ya kufika hapa na kurudisha hilo shanga. Ni kweli?
Ndio mtukufu.
Na kwa hivyo umetoa maoni mzuri kabisa. Huyu Raf naonelea itakuwa tumtupe baharini, naye mtoto wake tuzidishe mateso, na yule Mark tumwangamize, ili wakati huyu Diana ataona hivyo hatakuwa na budi ya kufika hapa na kurudisha hilo shanga. Ni kweli?
Ndio mtukufu.
Kwa kuwa ni huruma yake ndiyo tutatumia kama faida yetu, na anajiandaa kuwa yeye ni mwokozi wa watu. Jinsi alirudisha hili televisheni wakati aliona ilikuwa tumtoe Mark kama kafara, ndivyo atarudisha hilo shanga wakati tutakuwa tumejaribu kuwaangamiza hao watu watatu. Si ni kweli?
Ndio.
Ndio. Fikiria hiyo ni wazo nzuri sana.
Hawatasitisha mipango yetu. Yeye pamoja na yule Mtume Aziz hawatasitisha. Na mi wasiwasi langu ni moja, yule Diana anafahamu aje waliko watu? Alifahamu kuwa Riaga Raf na Malkia Albadi wako eneo moja na akafika hapo. Sifahamu alifahamu aje hivyo.
Mtume, labda ni yule mpumbafu Aziz ndiye aliyemweleza.
Inaonekana.
Ndio.
Na pia anashangazwa huyu Diana ametoa wapi moyo ya huruma, na yeye alikuwa miongoni mwetu.
Huruma hiyo inaonekana ni Aziz anamshawishi.
Ni kweli.
Ni kama hao huwa wanapatana wakati mwingine, wanashawishiana hapo. Si unaelewa kwamba Aziz ni babake Diana.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio.
Inaonekana yule Mtume Aziz anamshawishi.
Ndio.
But huyo mtumia Aziz anampoteza, anampotosha.
Ni kweli. Ni yeye anampotosha kwa kuwa ataadhibiwa vilivyo Na mama mtukufu. Ila tu kwa sasa ana nguvu zaidi kwa kuwa ana lile saa na hilo shanga.
Ndiyo.
Kwa kweli anatupatia kazi ngumu sana.
Kwa sasa tuna tabu zaidi.
Ndiyo mtukufu.
Lakini hakuna ambaye anaweza kuwashinda wangwana.
Kwa hivyo sasa tunapaswa kumuita huyo Mark.
Ni kweli. Yule Mark
Naone kila kitu yenye tunataka kufanya.
inahitaji tumlete, ni kweli.
Akisikia tunaenda kutupa Raf mtoni, sio mtoni, inafaa tumpeleke baharini.
Baharini.
Na tuchukue uhai wa Mark. Najua atajileta.
Lazima.
Na akijileta
Hapo ndipo.
itakuwa atimishe lengo yetu, ndio si pia tuweze kuachilia watu.
Ni kweli.
Juu tunahitaji hiyo shanga.
Hiyo shanga. Hatuwezi inamia msaliti.
Ndiyo.
Si ni kweli wangwana?
Ndio.
Haya basi, tufanye mazingaumbwe ya kumuita Mark hapa ili tupange mikakati yetu zaidi. Aliwala wabada aliwala. Aliwala wabada aliwala.
Aliwala wabada
Aliwala wabada aliwala.
aliwala wabada aliwala.
Aliwala wabada aliwala. Huyo Mark atawasili hapa.
Sasa mmenileta hapa. Bwana, mnajua nilikuwa nimekazwa na kuhara ile hata. Nimekazwa ile. Hapa. Ndio nilikuwa naingia kwa choo mtukufu. Si mngengoja tu niingie nitoke jamani. Mbona mnanifanyisha mateso hii?
Wewe kuna siku tai tulia.
Bwana mtu wa mjengo. Mimi nakwambia unaona avocado, maragwe na ugali. Bwana usiwahi kula hiyo kitu.
Unaongea hapa mambo ya chakula. Unaona kitu imefanyikia mwenzako?
Mwenzangu mwa Abubakar, kwani umefanyiwa nini? Wamekupiga miti nyoka na leo umenyamaza.
Hatuongei kuhusu Abubakar, tunaongelelea huyu.
Nani?
Huyu hapa.
Tunaongelea huyu ambaye unamuona hapo.
Hebu ngojeni kidogo. Mnajua vile nimekazwa bwana kuhara. Ai!
Na hilo linatuhusu vipi?
Bwana unajua nilikuwa nimelipa choo shilingi 10. Sasa shilingi 10 yangu inaenda tu.
Sasa hiyo
Na nilikuwa naenda kuhara. Unajua nimetoka kwa hoteli ya Kinuthia ya pale bwana. Sasa hey, hapana. Mngeacha hata nini? Unajua tu mama amenipatia hii kitu akaniambia, shika tishu customer wangu wa mharo mingi mingi. Sasa hii mimi nimefika hapa. Mmenirudisha tena. Bwana mngeacha hata nimalize hata kunia bwana. Hey, hapa. Mnajua tumbo yangu. Bwana Abubakar, unajua tumbo yangu vile inasokota bwana. Mngeningoja nimalize. Ai.
wangwana. Kwa ajili Mark ameasili,
Aende choo kidogo.
tufikirie ni jambo gani tunastahili kufanya muda huu.
Na huku jehanamu hamna hata choo. Ai, hapana.
Inafaa tuzungumze naye aelewe kile ambacho kimefanyika ili wakati Albadi atakuwa hapa tutatimiza yote ambayo tumepanga.
Na hizi naweza pupua kwa hizi shimo mbili. Naweza mtukufu. Kwa sababu ile kukazwa bwana nimekazwa. Yawa, ai, hapana.
Tulia.
Wewe tulia hapo kwa kuwa
Unajua huwezi tulia bwana. Nimekazwa ile. Ai, bwana mtu wewe mtu wa masamaki usikubali hiyo avocado ni kama ilikuwa imeoza. Unajua nimechukua marago nika mix na avocado.
Sasa tulia, tulia.
Nakwambia ile marisasi iko kwa maka amekazwa bwana.
Ndio tunakwambia utulie.
Hey, hapa.
mungwana, Unaweza msaidia ache kulalamika hapa.
Niende choo. Dakika 2 tu bwana.
Utakausha hiyo tumbo yako.
Sasa ukikausha tumbo yangu bwana.
Ndio ukose hizo mwaro zinatoka zikaukie huko ndani.
Sikia huu moto. Wewe unajua mimi nasema ukweli bwana. Nimekazwa bwana. Sasa nani waulize? Unajua kuna kitu sijauliza. Mnafanya nini na mama? Oh, tunaenda mjengo hapa. Nilisema huyu mtu ni mtu wa mjengo. Mkakata. Mawe inafanya nini? Oh, ama tunaenda maandamano. Kama ni maandamano sawa.
Utatulia.
Nikuulize mtu wa mjengo, mawe inafanya nini jehanamu?
Hiyo si jiwe.
Ni jiwe ukiliangalia,
No. Yaani unajua Kiswahili mingi. Mimi nasema mawe, wewe unasema jiwe. Mawe jiwe. Kwa hivyo mawe ni ndugu ya jiwe. Ama ni jiwe mawe, ama mawe jiwe. Lakini mambo iko hii dunia. Haya, nyamaza. Lakini mjue nimekazwa.
ungefahamu unaweza zungumza na hiyo jiwe, ungeshtuka.
Nazungumza. Lakini unajua hata kama Mark ni mjinga kiasi gani, Mark anaweza alizungumza na ama mnipe nisikie kitu hii jiwe inasema.
So ni wewe utulie, urelax au usizungukie.
Ungefahamu huyo ni nani?
Unajua siwezi nini kwa sababu nimekazwa bwana.
Sasa hizo vitu zinakusokota tumbo, tulia kwanza.
Msokoto wa tumbo. Unajua msokoto inakuanga githeri. Unajua tukienda pale kwa hoteli ya Kinuthia tunasema tupe msokoto. Kinuthia anatupea msokoto ni githeri.
Ndio ulikula mingi. Sasa itabidi umetulia.
Sijakula githeri. Githeri ni ya watu wa mjengo. Mimi nimekula maharagwe na ugali na nikamix na avocado. Lakini avocado ni kama imeoza. Kwa sababu hatukufu. Mimi naambia tumbo yangu haiko sawa. Na sasa kitu inaniudhi zaidi, nimelipa choo shilingi 10. Nikapatiwa, shika. Ingia saidia tumbo yako. Alafu tena nashtukia niko hapa. Bwana mnajua vile nimekaa. Ai.
Mark, unafahamu huyu ni nani?
Lakini hawa watu wanakubebanga kiasi gani? Kwa hiyo wewe nini mawe? Nasikia mnaitwa mawe jiwe. Ai. Kwa hiyo hamuoni ni jiwe? Mna ama sawa. Basi macho yangu iko mbaya. Haya basi. Macho yangu ni mbaya. Mark, macho yako ni mbaya kweli? Hapana. Hebu confirm kama ni mbaya. Si huyu ni mtu wa mjengo? Eh. Si huyu mtu ni ule anamuuzaji omena? Eh. Yeah. Si huyu ndio ule alilipua ugali na obambalaja juzi kwa hoteli akiwa amemwaga jasho mengi? Ni yeye. Na si hii ni ma. Hebu. Ni ma. So ma, mimi najua kila kitu. Macho yangu si mbaya. Na bwana Tumba, hamna choo hapa. Unajua mimi naweza pupua hapa. Mimi hamjui maana.
Mungwana, naonelea umsaidie kwanza aache kulalamika.
Hapana, mimi sitaki usaidizi wa mtu wa mjengo. Mimi nitavumilia pupu zangu. Lakini we, nitakaza hata msamba yangu ikipasuka, wacha ipasuke.
Ni sawa,
Lakini vitu za huyu mtu sitaki.
Ni sawa, unyamaze.
ukimye basi.
Ati ni ukimwi. Wewe ndio ulinipatia.
Tumesema ukimye.
Oh, nimedhani. Nadhani nilikuwa nataka kumruka na maneno mengine hapa mpaka angeshangaa.
Ni ukimye uelezwe kwa sababu gani umeletwa hapa.
Ni kama
Ah, nielezeni haraka haraka mimi niende. Unajua nimefanya hii kazi siku mingi. Unajua hata kulala mimi silali.
Umesikia si tunalala.
Pesa sipewi. 10,000 yangu sijaiona.
Walipea bibi yako.
Bibi yangu mgani?
Mwenye unajua huyo tu.
Wewe usiongee mambo ya familia.
Sisi mambo na pesa usituitishe hapa.
Wewe una pesa, kwa hivyo unanga pesa.
Hatulipangi watu.
Hamlipangi watu, mnalipanga nini?
Tutakupea.
Mark ni kama ufahamu mambo ya wangwana.
Na wewe unacheka nini ama umembao?
Mark anaona hii.
Sikia kicheko yake ati. Kwa nini ile mbuzi yenye inataka kupiga miti? Ushasikia mbuzi ikitaka kupiga miti inafanyanga inafanyanga hivi ndio kicheko au mtu.
Mark, unaona hii ikiwa jiwe,
Si ushaiona? Abubakar. Na kwani mimi naona nini? Si ni mawe.
lakini huyu ni Raf.
Ati huyu ni raha. Sasa lakini unajua Mnaona mimi mjinga kiasi gani? Hadi Raf amekuwa mawe. Iko wapi miwani yake?
Mjaribu kumkalia uone kama atalia.
Ni mkali.
Kama ni jiwe.
Wewe mbona usimkali?
Juu mimi najua ni Raf.
Unajua ukiniambia ni mkali, naweza mkalia kumbe bolingo yake iko hapo kama kweli ni Raf. Mimi niingia hivi nisikie kitu imeingia huko ndani. Unajua mimi si shoga. Hiyo hiyo. Unajua hiyo ndio juu nyinyi mashoga watatu. Mimi sitaki kuwa shoga. Sasa yamekuwa aje?
Wewe pia tumepanga mikakati.
Na wewe unanipointingi hivi. Kwani ulikuwa gangster wa US? Ati we. Inacheka.
Wewe pia unamfuata.
Aende. Ati huyu ni Raf. Lakini hao watu wanaona wewe ni mtoto kiasi. Haya hapa, Raf. Enda upupu. Enda upupu. Ni kama hujapupu. Ndio hiyo. Na miwani zake mlipeleka wapi? Kama wenyewe kweli huyu ni Raf. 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 Wewe mwa. Lakini mwa. Unajua kidogo nashangaa kitu moja. Kwa sababu nikikaa hapa nasikia kitu ina whisper kwa masikio yangu. Inaweza kuwa ni Raf bwana. Hapana, mimi simjui kama Raf. Inaweza kuwa ni Mwala. Hapana, haiwezi kuwa Mwala. Inaweza kuwa ni ule mtu mwili ni ya 12 years, kichwa ni ya 49 years. Hapana, sielewi. Sawa.
Huyu ni yeye.
Lakini
Na inaonekana pia wewe
rudisha tishu yangu, nunua zako kama we ni Raf.
unaenda,
Unajua hii tishu ni pesa ngapi? Enda tafuta yako.
na pia wewe tumepanga mikakati ambayo utamfuata pamoja na mtoto wake.
Sasa hizi mkate zenye unasema umeshapanga mikate ziko wapi bwana? Unajua bado sijashiba, lakini ni tumbo ndio. Lakini niulize jambo moja. Unajua vile nimeingia hapa nimesikia mtu anasema ama mimi naona. Mimi nasikia help, help. Unaweza kuona unaambia wewe ni Raf bwana. Kwa sababu ya sauti.
Huyo ambaye umesikia akizungumza ni yeye.
Unajua wakati Mark anaongea, nilikuwa naangalia mdomo ya mtu wa mjengo, sioni mtu wa mjengo akiongea. Naangalia huyo mtu wa kuuza omena kwa barabara, sioni akiongea. Narudi naangalia huyu mtu alilipua ugali kilo 2 na ubambo la kuota. Hapana, sio yeye anaongea. Hiyo sauti inaweza kuwa inatoka wapi? Mnataka kuniambia huyu ni Raf bwana? Unajua mnaanza kushtua roho yangu kwa sababu kama mnaweza geuza Raf mawe.
Wewe na pia ndio maana nakueleza wewe pamoja na mtoto wake mnaenda kutusaidia kurudisha shanga tukufu.
Hapana. Lakini mambo imekuwa ngumu. Sasa unataka kuniambia Raf akiwa hata haipiga miti. Lakini unajua yeye ako na advantage kubwa. Mark umeongea English, advantage kubwa. Kwa sababu wakati amewekwa hivi nje, hizo mawe zote anaona, anazifungua tu skati. Si yeye ni mawe, anafungua hizo mawe zote maskati. Juu anajuana mawe kwa mawe. Anaona hii mawe, anafungua skati. Anapiga hii mawe miti, piga hii mawe miti, piga hii mawe miti. Tunampeleka Mungu hapa. Unajua ukiniweka Raf hivi naweza furahi. Kwa sababu kwanza ukimpeleka kwa kware, Raf ukienda kware, hizo mawe hizo piga miti. Unajua akiona lakini unajua mambo mengine inachekesha mama. Akiona mawe ya 9 by 9 miti. Akiona makokoto, kwanza makokoto ni wale wasichana wadogo wadogo. Juu ni moja moja ndogo ndogo. Piga au miti, ra, piga miti, piga miti, piga. Anakuja anaangalia, hii ni mawe gani? Kwanza ile mawe ya gypsum miti. Angalia hadi tiles miti. Rafu bwana. Unasikia mzuri.
Wewe Mark, yaani wakuu tumenyamaza kusikiza upumbavu wako na bado unaendelea.
Piga hii miti. Na wewe unajua wewe ndio mjinga zaidi juu unasikiza kitu Mark anasema. Lakini unajua ni ukweli kwa sababu akiona mawe ya 9 by 9 miti. Hizi makokoto ni wale wasichana wadogo, juu kokoto ni ndogo ndogo, miti.
Kama.
Akiona tiles za nyumba juu ni mawe pia made. Lakini Raf.
Wewe Mark, ungefahamu kuwa unamfuata
Kama hauna jambo ya
Mimi namfuata hapo. Kwani hata ngojea kwanza.
haungefurahia.
Unajua hii tishu yangu. Hata sasa nimekazwa na Mark. Unajua nini mnanichezeanga sana. Lakini sasa Mark amekuja na ubaya.
Wewe hakuna siku hata moja utaiongea jambo la maana mbele ya wangwana.
Wewe unaongeanga nini ya maana? Unajifanyaga mwanahabari. Sasa umefurisha hii mgongo yako hapa. Kwanza unasikia usingizi hata sijui ulilala siku gani. Angalia vile anakaa. Wewe unalala na kwanza unafanana na farasi. Inaonekana maisha yako ya kitambo ulikuwanga farasi kabla ukuje ukuwe binadamu.
Wewe kwanza utanyamaza.